Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii pendwa. Leo niko na Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yako mengi kweli kweli kuelekea mchezo huu. Tayari tunarifiwa kwamba kuna dau la bonus kubwa ndani ya klabu ya Simba kwa wachezaji ambao watashiriki endapo akifanya vizuri, kwanza golikipa mpaka mshambuliaji, wote watoga manoti. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kama kawaida.
Bwana, mambo yanaenda bwana. Bwana, mchezo wenu dhidi ya watani zenu Young Africans. Huko mtaani kuna kauli natembea kwamba wao wanapiga kichwani tu na kuna msemo mwingine unasema kwamba mnaenda kupigwa tena mara sita mfululizo. Bwana, hili jambo kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba kuelekea mchezo dhidi ya watani zenu Young Africans, mnajipangaje na mnasemeaje mchezo huu?
Awali ya yote, kabla ya kukujibu maswali yako, niweze kuwatendea haki sponsor wangu. Hao unawaona hapa CRDB Bank ambayo wameingia mkataba na Simba Sports kwa ajili ya kutengeneza kadi za mashabiki wa klabu ya Simba. Wameona ni nani wa kudili nayo, ni mimi Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Na mashabiki wa Simba kokote waliopo ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Nishai kulifanya promo wiki iliyoisha kwa watani zetu pale nyuma mwiko, lakini pia nalizungumzia kuelekea mechi ya dabi kwa sababu ni siku azimu, ni siku muhimu kwa Watanzania na kwa wapenda soka wote. Naamini tutakuwepo Benjamin Mkapa. Kama tulijaza kwenye matamasha yetu, ni muda wa kujaza sasa kwenye ufunguzi wa ligi. Naamini watakuwepo sponsor wangu pale kwa ajili ya kuwasajili mashabiki, na mimi tayari nimechukua dhamana hii kutoka kwao. Na waomba mashabiki wote mnaosafiri kutoka mikoani, wasiliani na mimi Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Nendeni mkanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kule napatikana kama Mnandi 459. Ukiandika Mnandi 459 utakutana na mimi. Nenda kanifollow huko, tukadili na mambo mengine zaidi, ukiacha jambo hili la kwenda kusajili kadi ya mashabiki tu. Lakini kwa wale wenye viswaswadu, naomba mtumie namba ya simu 0761 60 90 15, 0761 60 90 15, mtanipata huko. Lakini pia hata ukitaka kwenda WhatsApp unanipata kwa namba hiyo hiyo ya Voda. Njooni mapema, hata mkifika pale mjaliona hema la CRDB, basi wasilianeni na mimi moja kwa moja, nitawapeleka mpaka hapo na mtajisajili kadi zenu za mashabiki haraka iwezekanavyo. Huu ni muda sasa wa wanasimba kutambulika kama katiba inavyowatambua wanasimba. Twende pamoja ili tukaungane pamoja siku ya kesho ya kukata utepe, na mimi binafsi kesho ndo nakata utepe kwa mashabiki wangu. Mkijisajili nyinyi ndio naendelea kupata heshima mimi na kampuni iliyoingia mkataba na Simba kwa pamoja. Mechi ngumu, ni mechi tafu, ni mechi ya kukata na shoka. Sio mechi rahisi rahisi. Kwa mimi mpenda soka nafahamu kwamba football ina wanaume 22, 11 huku, 11 huku. Ninachokiamini kwamba Simba tumesajili wachezaji kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika. Hatukusajili wachezaji kwa ajili ya ligi kuu wala FA ya ndani. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa dira sahihi ya kutuongoza na kutuonesha dira ya mashindano yote tunaenda kushiriki msimu huu yatakuwa ya namna gani. Nyota yetu iona pale inang'aa kwa 100% au inang'aa kwa 25%. Tutajua siku ya Lupaso, lakini haitakuwa mechi rahisi. Niwasihi tu mashabiki, tusiende matokeo yetu mfukoni. Twende tukaisupport timu yetu, tukahakikishe inaenda kupata matokeo kwa ajili ya support yetu. Lakini tusiende uwanjani tu tumekaa tunasubiri paka mchezaji apige mtu dalizi, sawa, mara mpige mtu kisigino. Hapana. Twende tukaisupport timu yetu kama tulivyofanya kwenye Simba Day, basi tukafanye hivyo hivyo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Maana watu tuliona siku ya Simba Day walivyokuwa wanamsupport Mbosso, akipromo tu jambo lake tu, watu uwanja mzima unaitika. Basi tusiishie pale kukaanga chips, tukaanga chips siku ya kesho, tuhakikishe nyuma mwiko wanalala na viatu, kwa sababu washaanza miemko. Hata siku ile kuna baadhi ya wachezaji wao hawakuwachezesha kwa kuogopa kwamba siku ya dabi inaweza kupata injury kwenye bonanza, siku ya dabi wakakosekana, kwa sababu wao ndio wanategemea kama taa ya treni. Sisi hatuna taa ya treni, sisi taa yetu kama malori yanayotoka zake nini huko Mafinga Iringa au Moshi kule Kilimanjaro kwa ndugu zetu, yanataa kila kona. So unazipata fuso zinazotoka Kilimanjaro zinakuwa zina taa za rangi zote, mara ina njano, ina blue, ina nyekundu, ina nyeupe. Kwa hiyo ndio tunataka tukakifanya sisi pale, sababu akitoka huyu anaingia huyu, lakini wao wana taa ya treni ikizima mpaka utumie tochi.
Bwana Mnandi Junior, kesho mnashinda kweli mchezo huu dhidi ya watani zenu Young Africans au ni maneno matupu mdomoni?
Naomba unisikize kwa makini. Kushinda unaweza ukashinda hata na njaa. Sawa? Maana neno kushinda linaweza likaingia kokote. Lakini kwa sisi tuna malengo yetu kwenda kushinda kwenye pitch. Tunashindaje kwenye pitch? Support yetu mashabiki na wanachama, benchi la ufundi, wachezaji, sawa? Na wao viongozi ambaye wapo sasa hivi ambao wanatarajia kwamba washapigwa mara 5 mfululizo, wanahakikisha kwamba wakafunje uteja wa kufungwa mara 5. Si binafsi tumeshachukulia kawaida kwa sababu tunajua kuna watu wamesababisha si kufungwa mara 5. Sio kwamba wao walikuwa na uwezo mkubwa wa kutufunga mara 5. Hayo si tunayajua, lakini wenyewe wameonyesha kipaumbele, wamekaa kikao chao juzi, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na hao viongozi kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Kwa hiyo wanaamini kwamba nini wanakihitaji kuendea mchezo huo, na ndio maana umemwona Jeruti ametangaza bonus kwenye kile kikao kwamba atatoa milioni 110, milioni 10 kwenye clean sheet ya goalkeeper. Akipata clean sheet atachukua milioni 10, lakini wachezaji wote watapambana pale uwanjani wana milioni 100, lakini kwa chini ya carpet mpaka wapika chakula Simba Sports. Simba hiyo ikishinda, maana chakula wamepika kizuri, kimewapata nguvu, wamepata power, wameenda kupata matokeo, nao wana bonus yao. Sawa, wafanya usafi kambini pia wana bonus yao. Kwa hiyo kila mmoja aplay part yake kuelekea mchezo wa kesho. Naamini kila mmoja anaenda kuoga manoti.
Kila moja?
Ataenda kuoga noti mpaka shabiki bora kwenye mchezo wa kesho kuna mzigo wake. Shabiki bora kesho kuna mzigo wake. Kwa hiyo kila mmoja play part yake. Hakikisha kwamba siku ya kesho Simba ikipata matokeo, kila mmoja atafanikiwa, ataoga hela. Yaani kila mmoja mwana Simba ataoga hela, sio wachezaji wote tutaoga hela.
Bwana, nitaje kikosi ambacho natamani kesho Davis Fadlu akianzishe kwenda kuwavaa watani zenu Young Africans.
Nikitaja kikosi nitakuwa namkosea Fadlu Davids kwa sababu wachezaji waliosajiliwa msimuni wengi na wote nimewaona mchezaji mmoja mmoja uwezo wao mzuri. Kwa hiyo mimi nikimpangia kikosi nitakuwa namkosea kocha. Tumwachie kocha yoyote atakayemtupia jezi katika wachezaji waliosajiliwa msimu huu. Mimi nina imani nao kwa 120%. Sio 100 tu, 120%. Niliwaona siku ile. Kina mwalimu nimewaona. Sawa? Nimewaona wale ndugu zetu kina Semfuko, nimewaona pale. Sawa? Kuna mtu anaitwa Morris Abrahamu nimemuona. Sio unanisikia kwa makini? Kuna mtu anaitwa Nabii Kamara nimemuona, Alassane Kante nimemuona, Neo Maema nimemuona. Sawa? Yule beki kutoka South Africa, Rushain nimemuona pale akifanya yake. Kasoro sijamuona ndugu yangu tu pale alosema kwamba ndoto zangu zimetimia kuja kucheza Simba Sports. Sikulala kwa sababu inasemekana alikuwa na injury, alionekana kwenye utambulisho tu. Huyo ndio akuone baada ya Jabiri. Sawa? Inawezekana akawa na majeraha kweli, ikawezekana ikawa geresha geresha tu. Sawa? Ili mradi aje kuonekana siku ya kesho. Yote inawezekana. Sababu tulitarajia surprise ya mchezaji siku ya Simba Day, lakini hakukuwa na surprise ya mchezaji, kulikuwa na surprise ya matukio mengi ambayo yamefanyika pale ambayo hajawahi kufanyika, tumeyafanya sisi afu ndugu zetu wakaja wakaiga. Kwa hiyo hata kesho kunawezekana kukawa na surprise vile vile. Huwezi jua. Tunza maneno yangu. Lakini mimi kukupangia kikosi nitamkosea Fadlu Davids. Wale wote nimewaona. Sawa? Maema alimjaribu yule golikipa wa Gor Mahia, ikapigwa kibao kimoja ile ta kipa kachungulia kaitema hivi. Sasa ile ndio silaha ya kumwambia Jigi Jiara ajiandae. Si anasema anadaka mishale, ajiandae kwenda kudaka risasi za moto. Sababu mshale anaurusha binadamu. Risasi ya moto inatumika nguvu ya mashine. Sio mtu karusha mshale na imewahi kutumia kamba ile na upinde. Hiyo nguvu ya mashine, ajiandae kudaka risasi za moto. Mwaka tuna balaa. Ajiandae, kuna Black Lion ambaye kesho atakuwepo, atakuwa jukwani. Anajiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata. Lakini wale wa mwamba waliokuwepo kesho, naamini huku kuna Elie Mpanzu, Kibisawala, huku kuna Kibu Denis, huku kuna Budo anapumua. Eh bwana, toa shuka weka koti.
Toa.
Weka koti. Hiyo hatari. Yaani zile winga ni hatari. Winga hizo. Huku kuna yeye Kichasambi anachezeshwa kama beki, akitrela yule anaenda kucheza mbele. Huyo Nabii Kamara kaja kama beki namba 3, akisikuwa kichafua kiungo. Mbele yupo, nyuma yupo, katikati yupo. Yaani yule ana hatari. Sasa sijui kocha atampanga namba ngapi siku ya kesho. Yule mwamba anatema kulia anafikia kushoto. Hiyo hatari.
Bwana, manake namba 3 hapa tumuone Nabii Kamara akiwasha kweli kweli kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Siku ya kesho inawezekana usimuone namba 3 akikichafua katikati pale. Hapa kuna Alassane Kante, hapa kuna Nabii Kamara. Sawa? Hiyo hatari.
Na Kagoma je?
Ah, sasa ndio utajua wewe unampanga nani hapo. Yaani hapo utajua wewe unampanga nani kwa sababu hao wote wana uwezo kucheza sehemu ya kiungo. Unafikiri masiala nini? Hao hatari. Kagoma anakunywa maji. Mzee wa kugonga ile ka anakunywa maji. Yaani kama unaniwekea wawili hapo kati. Na wote ukiangalia sifa yao kucheza namba 8, lakini hao wote wanaweza kwenda kukichafua. Mmoja anakula 6, mmoja anakula 8 kwa sababu Nabii Kamara anacheza beki, anacheza namba 6, anacheza namba 8, anacheza namba 10, anacheza winga zote mbili. Huyo mwamba huyo, wewe Nabii na masiala. Nabii kuna sehemu anafeli kesho kashapewa zamana. Sasa hiyo siku ya kesho akipewa zamana unafikiri itakuwaje? Kesho nyuma mwiko jiangalieni. Ile nyimbo yenu ya Amanda ile mtaisahau. Ile kuinama unamgusa. Wajiangalie siku ya kesho ile. Ile ya Amanda ile. Oh.
Bwana, kwenye kikosi cha Young Africans kuna wachezaji vile vile ambao wanasemekana kuwa tishio kwenye mchezo wa kesho. Moja ya wachezaji ambao wana rekodi bora kabisa wanapokutana na mnyama Simba ni Pacome Zouzoua, lakini bila kumsahau Clement Mzize, nao watakuwepo kesho kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi yenu nyinyi wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kwa upande wao Young Africans, uone uhatari wowote kwenda kuwadhuru tena mara ya sita mfululizo kwa wachezaji wao ambao wamewaingiza na hao ambao nimewataja?
Au unaona hatari kutokana na watu waliokuwepo wanawapa njia, ndio maana unaona hatari. Lakini hao unaosema hatari tukiwa tumesimama sisi sawa sawa, au waoni.
Hao watu ndio kuwatajia hapa katikati, hao muda wote hao wanakamua jezi zao jasho. Hao ndio kutajia katikati. Sawa, hapa kuna Alassane Kante, sawa, hapa kuna Nabii Kamara. Wanakichafua hapo katikati. Wewe unategemea kunategemea nini? Alafu kuna Yusuf Kagoma. Wewe unategemea kunatokea nini hapa? Huku kuna Elie Mpanzu Kibisawala, huku kuna Kibu Dennis. Budo anakunywa maji. Neo Maema anakunywa maji. Jean Charles Ahoua yuko pale namba 10. Alafu 9 pale unanidondoshia mwamba ule. Dese Mukwala. Alafu Selemani Mwalimu anakunywa maji. Wewe unategemea hapo kinaenda kutokea nini siku ya kesho? Eti kinaenda kutokea nini? Hapo siku ya kesho kinaenda kutokea nini? Morice Abraham anakunywa maji kule. Anaangalia nani atazingua aingie pale. Kuna N'Golo Kante huko. Kasharejea. Chungo punda yuko nje tae anapumua. Mwenyeji wa hizo kazi. Bwana, siku ya kesho nyuma mwiko jiandaeni kisaikolojia, msije kwamba nyinyi mnajiamini mshatufunga mechi 5. Inawezekana sisi tukalipa magoli yenu yote kwenye ya mechi 5 ujue kwa siku moja.
Wao wanasema wanapiga kichwani tu.
Kichwa watachagua wao kupiga. Sasa hizi tayari tushakula karanga, tushakula mbata, tushakula miogo mibichi, lakini nimeagiza saizi yote wenye maboga tuletee mbegu za maboga. Tulikuwa tunatengenezea tu hilo. Ndio ilikuwa tu letu hilo la kumkangia kuku yani. Ilikuwa hamna kutumia mafuta ya zamani. Tu ile hatari hilo. Yaani tukizipata hizo tutakuwa tumemaliza shughuli. Nishaziagiza naamini mpaka kesho tutakuwa nazo. Mbegu za maboga tumalizie shughuli. Hiyo sio poa. Kwa hiyo nyuma mwiko wajiandae. Wajiandae kabisa. So kwa sababu washafanywa massage tayari washamaliza. Kinachobaki nini? Sikuvishwa shela na kuolewa. Kesho tunaoa. Yaani wajiandae kuolewa kesho. Wametaka kichwa na kesho tunaoa. Na huyo alianzisha mfumo wa kichwa. Sawa? Huyo alianzisha mfumo wa kichwa. Kwa taarifa zilizopo tayari saizi pingu yake imevunjika huko. Sasa na sisi tunataka tuvunje pingu ya timu yake. Sishapiga mara 5, tunaenda kupiga pale pale. Pap, kimya, wanavunja timu, wanajiandaa na msimu mwingine. Sisi tunabaki kwenda mbele. Hiyo ndio mipango yetu mkakati. Hatuwezi kusajili timu kama hii, wachezaji watatu wamecheza kombe la mabara. Leo waje kwenye mechi ya ngao ya jamii wazunguke zunguke kama wao walivyozurura kule Mwanza na walivyozurura pale. Mnacheza na timu iko nafasi ya 8, alafu mnawasifia wachezaji. Simba kacheza na timu nafasi ya 8. Simba kacheza na Gor Mahia, ndio alikuwa bingwa pale, anachukua kombe lile mara kwa mara pale Kenya. Lakini msimu kashika nafasi ya pili. Kaja pale anachezea chuma mbili. Eti wewe mtu yuko nafasi ya 8 unamfunga goli moja tena dakika ya pili inadumu mpaka dakika 90. Alafu unaniambia una wachezaji. Una wachezaji una vivula vumbi. Tukutane Lupaso, tutajuana.
Mta?
Tukutane Lupaso, tutajuana. Sasa tushazamilia ubaya msimu huu. Ushaambiwa hii ubaya ubora season 2. Season 1 imeshawisha watu wamechapisha t-shirt ya wachezi. Hii season 2 tutajua watafanya nini. Ile sio wamechapisha t-shirt ya wachezi season 1. Sasa season 2 watachapisha nini? Tunao na tutatamba nao siku ya kesho.
Bwana, kwa upande wa golikipa Pindi Pindi Kamara na Yakubu Suleimani, kwa upande wako ungetamani nani abebe mikoba ya Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Yoyote atakayopangwa. Tena mimi naomba siku ya kesho sabu sitano. Sabu sitano. Tutafanya sabu 3 za wachezaji wa ndani. Lakini tutafanya sabu 2 za magolikipa. Kesho magolikipa wetu wote na kuomba Fadlu Davids, kila mmoja acheze kipindi chake. Ili wa kila goli 10, kila golikipa atoke na clean sheet yake wakagawane hela. Jeruti kaidi milioni 10 kwa clean sheet. Lakini sisi tutatoa milioni 10 kama mashabiki na wanachama kumpa golikipa mwingine atakayetokea sabu. Yeye manake atakayeanza atampa milioni 10. Sisi atakayetokea sabu tutampa milioni 10 pia.
Bwana, shukrani sana.
Asante.